Naitwa Godwin Mwanga. Mimi pia nimeanza kumfuatilia baba tokea tuko chuoni. Baba, binafsi nakushukuru. Kuna maneno ambayo ulitamka kwenye mkesha mmoja usiku, ndo baba alininua kiuchumi. From there nikawa tofauti. Bwana Yesu ametusaidia kitu kimoja. Mi binafsi amenisaidia. Nilikuwa nalipwa mshahara kwenye kampuni ambayo nafanya kazi, lakini from there nilipewa kazi ambazo zinaweza kanilipa mara tatu zaidi ya mshahara naolipwa. Na sometimes sio mara tatu tu, zinaweza kaenda hata mara 10 ya. Still nalipwa salary, lakini kazi ambazo ziko nje na zinaweza kanipa zaidi ya mara hizo. Binafsi nimekaa kwenye ndoa kwa miaka tokea 2018 hadi leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza nikaongea sijui utaelewa. Wangapi wapo kwenye ndoa maana hapa? Wangapi ambao kwenye ndoa? Shakarabara. Miaka yote sijapata mtoto. Na kila siku nakuja kanisani. Nadhani unaweza ukaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani unaweza ukaelewa upande wa mwanamke anavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imetokea kipindi hicho muda wote hatujapata mtoto bado. Na nashukuru Mungu, mwezi uliopita, I think mwezi uliopita, mwezi wa 5, namshuhudia Mungu kwamba mke wangu amebeba ujauzito na mimba imekaa sehemu yake, na natangaza kwamba hakuna tatizo litakalotokea mpaka tupate mtoto. Amen.
Mungu, nimesimama hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, kwa sababu mimi nimemfahamu baba kupitia mume wangu. Ni tunaishi Mwanza. 2022 nilipata nafasi kuja kujiendeleza kwa ajili ya masomo kwa ngazi ya masters. Kwa hiyo mume wangu akaniambia kwamba utakuwa unaabudu kwa Askofu Kabigumila. Of course wa nyuma nilikuwa mke fulani hivi msumbufu msumbufu, baba anajua, mume wangu alikuwa anamshtakia. Kwa hiyo yeye akaona kabisa nikija hapa nitanolewa vizuri. Namshukuru Mungu sana. Maeneo mengi Mungu ameonekana. Kwanza kabisa katika eneo la elimu ambalo lilinileta huku. By the time na report 2022 nilianzia kuabudu Msewe kwa Pastor Jordan. Na unavyoniona hapa sina akili sana nyingi, lakini baba alitamka ya kwamba utafanya visivyo kawaida, utakuwa na akili kupita wakufunzi wako. Niliamini na nikaliweka moyoni. Kwa hiyo Mungu akaonekana kwa namna ajabu. Ile semester 1 nikapata A zote, kiasi kwamba watu wakajua labda narudia kusoma masters. Nikasema hapana. Semester ya pili nikapata A zote na B plus 1. Semester ya tatu nikapata A zote na B plus 1. Kwa hiyo kwa coursework na GPA ya 4.8. Lakini baba aliendelea kunijenga kwamba katika hilo eneo lazima Mungu ajidhihirishe. Kwenye retreat iliyopita nikawa nimemaliza coursework. Kwa hiyo nikaja nikaandaa sadaka yangu, nikaja kwa baba nikamwambia kwamba nimemaliza coursework na sasa hivi naingia kwenye research. Baba akaniombea. Tumefika, tumepangiwa supervisor kila kitu. Nikawa nimeandika proposal yangu, nimesubmit. Kwanza tuko watu 11. Lakini mpaka sasa hivi ambaye nimepresent proposal ni peke yangu na peke yangu nimepita. Kwa hiyo namtukuza Mungu. Watu waga wanasema Coursework sio research wewe, na hata kama una A zako huwezi ukapita kirahisi. Lakini nataka nikwambie hata hiyo siku ya presentation ni mkono wa Mungu ulisimama. Kwa sababu niliulizwa maswali mengi na maprofesa na kuna watu walikataa ile study, ikaonekana kwamba ni ngumu kufanyika. Lakini sawa sawa na ile Isaya 43 anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na nimekupenda, nitainua watu kwa ajili yako. Waliinuka maprofesa wakasema hii study inawezekana, akaifanya kwa sababu nafanya kwenye financial institution. Kwa hiyo ikaonekana kwamba it's very hard kuwahoji watu kwa sababu unajua mtu akiwa na pesa afu unaanza kumhoji hivyo. Lakini Mungu alisimama, watu wakanitetea. Lakini ukiacha hivyo pia kupitia yaani ukiandika kabla ya kusubmit unatakiwa uwatafutie watu ambao wanajua Kiingereza vizuri wa kunyoshea lugha. Mimi madokta wenyewe walikuwa wananifuata, Ana, lete study yako bure, tutakufanyia proofreading, tutakueditia kila kitu. Nikamshangaa Mungu sana. Hilo ni eneo la kwanza katika masomo yangu. Lakini eneo la pili, mimi nilifunga ndoa 2016 na mume wangu, na 2018 Mungu akatujalia watoto. Disemba mwaka jana mume wangu alikuja kwenye retreat, alitoka Mwanza akaja. Sasa of course nilikuwa natamani sana kupata mtoto wa pili kwa sababu firstborn wangu ana miaka 6. Kwa hiyo tangu 2018 watu walikuwa wakituuliza, nyinyi mbona mzai tena? Nyinyi hivi? Of course sometimes kama alivyosema mwenzangu, yani unajisikia vibaya. Kwa mimi kwenye ile retreat, sijui kama baba anakumbuka, tulikuwa tumekaa kule nyuma, baba akasema kuna hela imepelea kwa ajili ya retreat. Kama unajisikia moyoni mwako, njoo. Sasa tumekaa pale na mume wangu, tulikuwa na hela fulani, namwambia twende. Ananiambia hiyo hela ujue, lakini ya watu, sio ya kwetu, ni ya watu, ila nilikuwa nayo mimi. Nikasema tutapata, twende. Akagoma, mimi nikaja hapa peke yangu na nikaidhamiria ile ile hela. Nakumbuka baba alimwambia, Miambo, umeamua kumfuata mke wako. Alikaa pale naye akajifikiria akaja. Basi tukatoa ile hela yote. Sasa tumefika usiku, nasema Mungu wangu, hii hela mimi nitaipata wapi kuirudishia? Nikatumiwa message kwamba ile hela inahitajika. Yeah. Nimeshaitoa. Basi nikalala usiku. Nikafundishwa kuhusu kwamba kuna vitu tunaweza tukawa tunaomba sana, lakini kuna njia rahisi ambayo Mungu ameiandaa, na njia hiyo ni utoaji. Akaniambia kupitia ile sadaka umejibiwa maombi. Mimi nimeconceive kwenye retreat mwezi wa 12, Mungu amenitendea muujiza. Namshukuru Mungu sana, Mungu ni mwaminifu. Lakini eneo la tatu ambalo Mungu amenifanyia mpaka hapa nilipo, yani moja ya msingi wa imani ya ABC ni kumdhihirisha Mungu katika uhalisia wake. Kuna mambo mengi sana sisi kama watu wa Mungu tunaweza tukajiita watu wa Mungu, lakini watu hawaoni matokeo. Baada ya kujiunga ABC, na baba alikuwa akisisitiza hicho kitu, nikawa namwambia Mungu nataka kuwa mtu wa matokeo kwenye kila eneo la maisha yangu. Mimi sasa hivi imefika point nimewaambia nilikuwa msumbufu kwa sababu mimi wangu ni kidogo, yeye wokovu ni sana. Mimi niliokoka nikiwa chuo. Kwa hiyo ilikuwa anaweza nyumbani akawa na milioni akasema tunaipeleka kanisani kutoa. Mimi sielewi, yani tunanuniana. Sasa nikasema Mungu. Kwa hiyo baada ya kujiunga ABC kuna vitu Mungu amenifundisha. Kwa kweli sasa hivi imefika point mume wangu anani appreciate kwa ajili ya vile nilivyo, Mungu anavyozidi kunitengeneza. Lakini pia nimeelewa kwamba ili Mungu ajidhihirishe ni lazima tuamue kumwishia Mungu 100%. Kuna vitu hatuvipati kwa sababu hatujajitoa kikamilifu kwa Mungu. Lakini nimejifunza kwamba tukiamua kujitoa direct kwa Mungu, Mungu anaonekana. Mungu akubariki sana baba, nawapenda.
Kwa sababu ya muda ninaomba uweke mic hawa, nitatumia dakika moja moja tu chapu. Unaitwa nani?
Naitwa Doris Brown John,
Unatokea wapi?
ABC Global Bunju.
Unatokea Bunju. Nini ambacho Bwana amekifanya kwenye maisha yako?
Bwana amejibu maombi yangu. Kwa muda mrefu nimekuwa nikiomba kwamba nimjue yeye sana zaidi. Kwa hiyo siku moja nilikutana na Pastor Masha nikiwa saluni, akanikaribisha kanisani. Kutoka pale nimeona nibaki ABC. Kwa hiyo mpaka sasa naweza kuomba, naweza kufunga. Sio mimi tu na mtoto wangu tunafunga Jumatano, Jumatatu na Ijumaa, mikesha tunaenda.
Mtoto wa umri gani?
Ana miaka 9 anaenda 10 mwezi wa 9.
Unafunga naye Jumatatu? Unafunga naye Jumatano?
Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na tunaomba na yeye
Ijumaa? Mtoto wa miaka 9 kuelekea 10.
ndio.
Endelea kuangalia mbele, eh? Unafunga naye mara 3 kwa wiki.
Ndio.
Waulize wenzako watoto wako wana umri gani? Muulize jirani yako mwanao ana mingapi? Kuna wengine wana watoto wa miaka 10 na kitu hapa, ila hajawahi kufunga ukiondoa siku ambayo nyumbani hakuwa na chakula.
Namshukuru Mungu sasa hivi mtoto wangu hata nisipokuwa nyumbani, yaani mimi nikiwa nimechelewa kazini au yeye amebaki nimeenda kazini, ataenda kanisani, muda wa kwenda kanisani anaujua. Hata asipokuwa nyumbani kama yupo kwa babangu atafunga, hata wakimwambia ale afanyaje anakataa. Kingine mimi ni mwalimu. Kule darasani anakosali mwanangu sasa hivi na wenyewe wanafunga hizo hizo siku zote, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Na tunamshukuru Mungu ametutendea. Shule yetu bado ni changa. La nne wako wanne na mwanangu ni mmoja. Tumefanya mtihani wa moko wa kwanza na tumekuwa kwenye top 10.
Wow.
Lakini pia Mungu amenijalia, maana nasema ni yeye amenitendea. Kuna sehemu ukifika ukiangalia unajua sio akili zako, na kinachokuzuia kufika kama baba alivyosema, ukiona ni wewe ni akili zako. Kwa hiyo nikiwa najifunza, Pastor Ima anapenda kufundisha misingi ya ABC. Kwa hiyo nikiwa najifunza naona tumewekwa sehemu ili tuzae na kuongezeka, na sio watoto tu. Kama tumewekwa ili tumzalie Mungu, basi hata eneo langu la kazini naweza nikamzalia Mungu. Kwa namna ya pekee nimekuwa nikitoka shule hii naenda shule hii, sihangaikagi kutafuta kazi. Sasa nikawa naona tu kwamba napata tu kazi. Ila nasema no, Mungu ananiita, labda kuna kitu anataka nifanye kwa ajili ya ufalme wake. Nikikaa mimi na watoto tunaendana sana. Kwa hiyo nimekuwa mtaaluma na mkuu wa shule. Sasa naweza kupanga ratiba. Kwa hiyo kuna siku nimeomba mchana na watoto naambia waombe saa 6 asubuhi saa ngapi. Kwa hiyo nimeomba nikamwambia hebu twende, nikapita madarasani nikamwambia walimu wote baada ya lunch madarasa watoto wote waende kwenye vipindi vya dini. Kulikuwa hamna by that time. Kwa hiyo nikamwambia tukae. Nikawakusanya grade 1 na 2 pamoja, grade 3 walikaa na mwalimu mwingine. Yaani yale mafundisho nayapata hapa, I feel like tumechelewa sana huko. Kwa hiyo natamani hata watoto wakiwa wadogo wafundishe kwa misingi ile ili wasiende, yani mambo yawe yamenyooka. So unapinda pinda, yani sijui umeenda huku, tukomboe wakati, si ndio? Kwa hiyo nikaweka watoto wangu pale, nikawafundisha. Mimi niwafundisha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Kwa sababu nikamwambia mnajua nyinyi ni mimi na nyinyi wote ni wakubwa sawa in the spirit, but kwenye mwili tumetofautiana, ila kwa sababu Mungu ametutuma kwa wakati tofauti na mission tofauti.
Tofauti. Wow.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo, I'm your sister, you are my brother. But when we come here to school utaniambia good morning teacher, but if you tell me Bwana Yesu asifiwe madam, is when you see me as your sister, si ndio? So I told them about the power they have in Jesus, kwamba wanaweza wakaomba wakaamuru, wao ni wafalme, wao ni nani, wamewekwa kutawala na kumiliki. So kwa hiyo watoto walifurahi, maana mimi nimeweka tu wote, mimi sio fan wa nanilia madhehebu, ila ni Jesus fan.
Sawa.
Kwa hiyo wakawa wamekaa wakamaliza. Sijawahi kumfanya mtu asali sala ya toba. So I had to Google then YouTube, nikamwambia waseme, watoto wakasema, so walikuwa kama 20 something, tukamaliza. I do believe wameokoka.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaribia kufunga shule. Pastor Masha ana tabia na daftari lake, si wote tumeandikwa, anatuombea. Kwa hiyo na mimi nikasema naenda kuandika watoto wangu wote niwe nawaombea hawa wasipotee. Baba anasema tuwafundishe, tuhakikishe wamekuwa na wanaendeleaje. Lakini hilo ndio eneo ambalo naona Mungu yupo, na pale nyumbani nilikopanga nikiomba na majirani zangu naona wananiambia tuamshe tuombe, na huyu mwingine tuombe, na wasikia kwamba mama mwenye nyumba na wenyewe wanafanya hizo za kwao. Kwa hiyo Mungu anafanya. Jana jioni kwenye mazoezi ya praise na nini nilikuwa sijaenda, nimechelewa kurudi nyumbani na nini, ila mpangaji mwenzangu akawa ameenda. Ameenda akarudi nyumbani, akaniambia nimepita pale kanisani kwenu nimekusikia unaomba. Nikaona kumbe wote tunafanana. Kuna muda unaweza ukawa upo huku roho yako inaomba kule. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Nikamwambia mimi sijaenda kanisani.
Kwa hiyo akawa anamuuliza ndugu yangu, anamuuliza mdogo wangu. Anamwambia hivi kweli madam hajaenda kanisa? Anambia no, leo hajaenda. Anambia mimi nimepita sauti yako naijua. Yaani nimesema kabisa huyu, namwambia dada wa saluni huyu ni nanilia mpangaji mwenzangu jirani yangu anaomba huyu dada.
Malaika
Kwa hiyo naye amekuwa ni yani sasa hivi na mimi ni mama mchungaji pale. Kwa sababu akikaa anaumwa sijui nani anaumwa nini anakuja kule. Yaani mama Doreen, muombe mjomba wangu anaumwa figo. Mimi ngoja tukahamishe. Niombee nini? Yaani hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu na amenijengea hiyo. Na kuna kitu kilikuwa kinanisukuma niseme, nilikuwa nakizuia. Pastor Makindi, udereva umeupata. Labda wewe hujui. Unasimama hapa mbele, ili ndio gari lako. Kwa hiyo umeshakuwa dereva wa baba. Unaendesha. Uliomba udereva, umejibiwa udereva. Sasa huwezi jua unaendesha nini. Wewe unaendesha kanisa headquarter, ndio dereva wa baba makao makuu. Amina.
ameamua kukupa na maana ya ulichokuwa unaomba.
Sawa.
Anaona unachelewa. Na ni kweli, kwa sababu mimi ndo nilipaswa niwepo hapa makao makuu muda wote na hudumu. Ila naweza nikaondoka hata mwezi mzima, Jumapili 4 sipo. Na kanisa linaendelea. Jamaa anaendelea kuendesha. Doreen, kwa sababu ya muda naomba tuishie hapa kwa leo, si ndio?
Aya, amina, nimemaliza. Yako mengi ila Wabunju ndo anayajua vizuri.
Asante.
Kwa hiyo utembee Bunju uje kuyasikia.
Watu wa Bunju ni watu hatari. Hebu tumshangilie mchungaji wetu wa Bunju. Ubarikiwe Doreen, unaweza karudi. Aha. Tuje hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Neema Masese. Mimi nimetoka Zanzibar. Kwetu Musoma, lakini naishi Zanzibar sasa hivi tokea mwaka 2012 mpaka leo.
Neema anaishi Zanzibar na alifahamu ABC kupitia redio, sio?
Ndiyo.
Kupitia Wapo Radio vipindi.
Ndiyo baba.
Na hapa manake amesafiri jana akarara da ili ahudhurie ibada leo.
Nikalala Kigamboni.
Ehe, na ibada ikisha anarudi kazini, si ndio?
Ndiyo narudi kazini.
Zanzibar. Kuna watu wako serious na Mungu. Wewe si hauna muda.
Yaani wapendwa kwa kweli
Endelea.
mimi mpaka nimefika hapa, nimefika kwa vitu vitatu tu. Na nimetamani sana nifike. La kwanza kabisa nilikuwa natamani nimuone yule dada yake na baba ambaye ni anachimba madini, mwanamke Tanzania nzima, na ana elimu darasa la 7. Naomba nimuone leo kama atapata nafasi.
Utamuona.
La pili nilikuwa namuomba nimuone yule aliyetoa ushuhuda, alikuwa ni mganga, anavaa meno ya simba na alikuja kumua nyoka kanisani.
Sawa. Sawa. Huyo yuko kanisa la Moshi.
Hata kama yupo, naamini ipo siku tutaonana.
Ndio utamuona retreat.
Amina. Na kingine kwa kweli nashukuru Mungu sana kutoka nimeijua ABC kupitia Wap Radio. Yaani naomba tu kwanza nitangaze kwanza leo rasmi ni mtoto wa ABC, familia ABC. Wapendwa, pale nilipopanga mimi ni jamii ya Waislamu wote, nyumba yangu ambayo nimepanga hii hapa msikiti huu hapa. Hasa yale maombi yanapopigwa usiku, na chaga maombi usiku na usiku na kila mchungaji anaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama mwenye nyumba anakuja ananiambia, "Wewe Mama Rose wewe, hebu funga hiyo redio. Hujui kwamba watu wanaswali kwa msikitini saa 11, watu wanaswali hata usiku, watu wanaenda kuswali. Funga redio, la sivyo utakupatia notes utaama. Funga redio, watu kwenye msikiti hapa, weka sauti kiduchu. Ingia chumbani mwako, iko chini ya mto wako, sikiliza, lakini sitoke nje." Nikasema katika jina la Yesu lazima huyu, hili ni pepo. Hawa wanaungua hawa wanaungua hawa. Lazima waungue. Sasa siku ikapita, siku ya pili mwanangu maana alikuwa anaumwa sana na wanakuja wachawi wanamfuata kabisa, wamesimama majini anamfuata, anasimama na mama huyu hapo, mama huyu hapo, mama huyu hapo. Namshukuru sana mchungaji nani baba akamwombea siku hiyo, akawa mwanangu huyo hali ikamwishia. Akaja mama mwenye nyumba akasema, "Nyie mbona mnapiga sana kelele humu ndani? Nataka mnapiga kelele mnaomba sana kwa sababu gani?" Nasema Rose anaona vitu vya ajabu, Rose anaona watu, Rose anaona wachawi, anasema wana manywele ya kutisha, wana meno ya ajabu. Yaani mwanangu mpaka anatetemeka, ni jasho, mtoto alikuwa amejasho, ngozi imeloana.
Akawa anaongea yule mama. Ghafla mwanangu akaniambia, mama, huyo si unaongea naye, hilo ni jini, sio mwenye nyumba. Mama si huyo, funga mlango. Mama funga mlango. Nikasema tuna Yesu, tuna damu ya Yesu. Nikasema katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, na kumwagia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, na kumwagia katika jina la Yesu. Yule mwanamke, yule mama akafunga mlango akaondoka. Nikasema kumbe tunasahau tuna silaha. Nikasema asante sana Yesu. Sasa juzi nikawa niko kazini tena, mtoto hali kamrudia. Mama Rose akanipigia simu, mwanao anaumwa, anapiga miguu huku tumbo linamuuma linamkata. Omba ruhusa, njoo kazini, njoo nyumbani pekee mwanao hospitali. Nikasema mimi nitatokaje kazini na kila siku ruhusa kazini na watu wana vyeti wamesimama njiani hapo hapo mlangoni getini wanataka kazi? Hapana. Bwana Yesu, haiwezekani. Nikampigia simu Pastor Mwakasagule. Nikampigia Pastor, nyumbani mwanangu anaumwa, tumbo linamkata, yani hapa nipigiwa simu niende. Mpaka mwingine akaniambia, kwa hiyo unasubiri uje uchukue maiti? Mwanao anaumwa hutaki kuja. Nikasema hapana, sasa hivi atapona. Nikampigia simu pastor, pastor akapokea simu, akaniambia tuombe, tukamuombea. Nikasema sasa hivi mwanangu simpigii simu. Nikakaa naona simu zimetulia nyingi, sipigiwi. Nikatulia mpaka saa 7, maana ilikuwa saa 5. Nikatulia mpaka saa 7 niangalie kitajiri nini. Nampigia mwanangu simama, yani nimepona, sitaki kwenda hospitali. Nimepona kabisa, sitaki kwenda hospitali. Nikasema asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Nikampigia pasta, pasta, mtoto ameshapona huko aliko. Na siku nyingine saa 8 za usiku nikampigia pasta, mtoto anaumwa akapona kabisa. Mpaka sasa hivi nilivyo ninavyoongea, mwanangu amepona na aachi kwenda kanisani, ni darasani akiingia kwanza, mama nikiingia kitu darasani ninaomba katika jina la Yesu. Maana mwanzo alikuwa akiingia akisoma machozi yanamtoka, mara haoni vizuri. Nikamwambia sasa hivi naomba, nakwambia napiga maombi kanisani. Nikifika darasani ninaomba kabisa, mama ndo naanza kusoma. Nashukuru Mungu mwanangu ni kichwa, na anasema mimi ni kichwa sitakuwa mkia. Nikamwambia asante. Ina maana kitu ambacho nimenotice sisi wazazi tunakosea kitu kimoja. Unapoomba, omba tamka kifungu. Kumbe kile kifungu mtoto ana kinoti kichwani. Sasa siku moja nikasema baba, utushukuru baba, tunakushukuru, naomba watoto wetu sisi tuwe kichwa, tusiwe mkia. Maana wewe ndio Bwana. Umeita watoto, ulisema watoto wadogo, acha watoto wadogo waje kwangu. Mtoto nakwambia kila atakapoomba lazima ataje hicho kifungu. Haleluya. Kwa kweli Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mwakasagule, kwanza nakushukuru sana Pastor. Umeniambia leo kuna ibada ujumuiko, jitahidi uje utapokea muujiza. Yaani muujiza nimeupokea kuanzia pale hata sijaingia humu ndani. Yaani nimeona ni vitu vya tofauti. Jamani wapendwa, watu tunasali tu, lakini kumbe kuna sehemu ambayo sisemi kwamba labda hapa ndo kuna, yani ndo baba ndo katumwa sana na Mungu, wengine hawajatumwa, lakini kuna walioitwa kabisa. Yaani nimefika tu pale mimi mwenyewe kwanza kuingia nikaona yani kwa kweli wapendwa, kwanza mnapokea wageni vizuri, hongereni sana. Yaani kwa kweli mna upendo, yani nimefurahi sana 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 sana. Baba, ninakuomba fungua kanisa lingine Zanzibar ABC, tupo wengi sana. Zanzibar ABC tupo wengi sana. Hapa nikikutajia na majina watano washirika wa ABC, lakini wako tu kule hawaendi kanisani. Kuna mwingine anaenda kila anasema mimi ni ABC. Ni yani nikimsimulia ni matendo ya ABC, anasema ni mwana wa ABC. ABC tupo wengi sana. Na baba ukija kule utapata tabu ya usajili, mkuu wa wilaya mimi nitamfuata, anayeunganisha makanisa. Kwanza labda niseme mimi ni mwandishi wa habari, nilikuwa ni mwandishi wa habari lakini baadaye nikaacha. Kwa hiyo mimi sekta za serikali zote nazifahamu. Wapi wanaanzia kusajili makanisa, wapi wanamwanzia nani, na tutapata eneo wapi. Yaani baba, hilo usiwe na wasiwasi. Haleluya. Kutokana na muda naomba niachie na wenzangu pia watoe ushuhuda. Asanteni sana.
Mpe Yesu makofi mengi. Sasa Neema, nisikilize Neema sasa. Wewe ukirudi leo, wewe katafute nyumba nzuri ambayo inapatikana ya kuanzia maisha ya wachungaji. Mimi hata wiki ijayo nitakuletea wachungaji waanze. Amen.
Asante Yesu. Umejibu maombi yangu. Maana toka muda mrefu na baba, fungua kanisa ABC Zanzibar. Tafuta watu, fungua kanisa ABC. Haleluya. Yaani Bwana ameshajibu. Yaani nyumba ishapatikana mpaka sasa hivi ninapozungumza.
Amen. Unageuza lini kurudi Zanzibar? Unageuza lini kurudi Zanzibar?
Zanzibar narudi leo leo ili kesho niripoti kazini.
Aya, leo Pastor Felician na nani mwingine? Vijana wangu wa depo ambao ni mashujaa.
Na wewe utamsindikiza leo leo.
Haleluya!
Mtakwenda pale Zanzibar, utakaa naye tu hata kama ni mwezi miwili, patakuwa pameshashika. Unaondoka nao leo baada ya ibada, unakwenda nao Zanzibar hawa. Wakilala nje watalala nje, itakuwaje watajua wenyewe. Haya, mpe Yesu makofi kwa ajili ya ABC Zanzibar. Amen. Asante Neema, Mungu akubariki. Aha.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Yosam Sesera Gwanko. Ni muumini wa ABC Bunju Globe. Kwa kweli nimependa sana jinsi Mungu alivyotufanya tufike maeneo haya.
Ndio.
Ni uweza wake tu umefanya. Ila kwa niaba ya ABC Bunju nawapenda sana. Na wale wote wameweza kufika mahali hapa, Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Ila ninachopenda kushuhudia ni kitu kimoja au viwili vitatu. Atakavyo Mungu nijalia Mungu nitakachokiongea. Mimi ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu nikasafiri kwenda nyumbani kwetu Kigoma. Baada ya kufika kule nimeenda nikaishiwa nauli. Sasa kurudi huku Mbinde nikakutana na mzee mmoja ni mganga wa kienyeji. Akasema, "Oh babi, unataka kurudi Bongo?" Akamwambia, "Eh, ndio nyumbani kule." Basi tukafunga safari, mimi nimebeba mikoba. Yaani kanipa mikoba imejaa michupa hivi kijiji. Tukaja na yeye tukapita Kasulu, anaijua Kibondo, Kahama, tukaenda mpaka Geita, Mwanza. Sasa wote ni wizi tunafanya. Sasa watu tuko Kasulu, akaambia sasa unataka, nikamwambia sina hela chakula, basi tukafanya mambo yetu. Nikabeba kwa sababu nilikuwa sijaokoka bado.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokitaja ni ushuhuda ambao namdhalilisha shetani kwa hiyo yatenda juu yangu. Sasa baada ya kuwa nimebeba ule mkoba, tumefika sehemu, wakampigia simu washikaji. Oya, uko wapi? Niko Kasulu sehemu moja hapo, wakaja. Sasa ni nini kinafanyika? Wanataka nyota. Nyota aina gani? Wang'ae. Nikasema sasa ngoja niangalie leo kitu gani kinafanyika kwenye waganga. Hapo sijaokoka bado. Sasa baada ya kukaa kidogo, naona kanituma baba akachukua kiberiti. Nini tena? Nikaenda nikachukua tu saga jifiche kidogo, nikajificha kwa nikasaga kiberiti nikamaliza. Akanituma udi. Nikachukua udi nikafunga kafunga funga, afa akaniambia tunawasha moto huu, tukakaa kimya. Akasema sasa nataka nauli. Nikauchuna, kawasha ta. Wale wakuja kuagua na kuja kutafuta hela na nini wamekaa pale. Mimi siri yake basi nimeshaiona. Akawasha ule moto. Kimeenda kimeenda pole pole, tayari siri yake nimeshaiona, siwezi kusema. Kinakuja kimefika sehemu amefunga kama kafundo fulani, kakavimba. Kakapasuka pa. Zile njitu jua za kiberiti. Ukawaka. Akaambia umeshafanikiwa wewe. Sasa kufanikiwa kwake tukapewa laki. Nikasema nakaribia kufika Bongo. Tukasogea, tukaenda Kibondo tukafanya kazi. Kwa kweli ni kitu kicho kinaniuma baada.
Pointi ya msingi anachojaribu kusema ni wale waganga wa mchongo.
Unasikia sasa baada ya kufika pale tukafanya mambo hayo kwa kweli kwa muda mrefu sana. Jinsi nilivyompokea Yesu, nikaja mimi ni mlevi, yani nilikuwa ni mlevi kinyama. Yaani wanaokunywa pombe wanajua. Yaani mnanoa macho meupe sasa hivi. Yaani nilikuwa nikienda kazini boss ananiambia sasa ndo nini? Sasa ni mtu wa saluni, mdada mzuri unampendezesha alafu unanuka nini? Konyagi. Nikasema sawa. Sasa wakati naokoka nikutana dada yangu yule pale tu mama Kale ninamuita.
Ndio.
Akaniambia unaijua ABC? Nikasema sijui. Akasema siku moja njoo tukasali. Nikafika pale, nikakaa, wakaniombea, nikawa nimempokea Yesu. Ila cha kufurahisha ni kwamba mimi ulikuwa ukiniambia kufika saa 2 niwe sijala, siwezi. Kwanza na kuona ya asubuhi sijanywa chai na kuona wewe utakuwa mchai wewe.
Saa mbili ya asubuhi.
Yaani si mpaka saa hizi. Ila muda uliozidi kwenda mpaka toka juzi Jumatatu mpaka Ijumaa mimi nilikuwa nimefunga siku 5.
Wow.
Sawa. Na napenda kushukuru Mungu alichonibadilisha. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana, unajua wanywaji, ile usiku ule ikifika saa 4 kichwa kinagonga. Nilikuwa ni sio, yani katika siku 360 pengine nyumbani nimelala siku labda 60. Zingine zote zilikuwa za baa. Yaani kwa mimi nafika saa 8, saa 9, saa 10 kuku anawika. Yaani jogoka wewe ndo unajiandaa kwenda wapi?
Ndo anarudi nyumbani.
Nyumbani. Kweli aliyesema kwamba ulichokiona faida kwa shetani umekula hasara. Mimi nilipigika sana. Yaani kwa vitu nilivyoviona baada ya kumpokea Yesu.
Najuta kwa nini kuwa huko kitambo hicho. Ila nampenda Mungu na nitakuwa na ninyi maisha yangu yote. Asanteni.
Mpe Yesu shangwe nyingi kwa ajili ya Musa. Amen. Haya mambo ni halisi. Unamwambia nini mtu mwingine ambaye anapitia kwenye ulevi ulioshindikana, anaishi kama wewe unavyoishi? Umesema kwenye siku 365 ulikuwa unaweza ukalala nyumbani labda siku 60 kwa mwaka mzima.
Yani kama nimelala siku nyingi sana, siku 60 kwa kweli, kwa sababu unaenda kwenye baa saa 4, unarudi saa 11, si siku nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nakesha baa.
Ni kweli.
Dada yangu ananijua mpaka kuja kazini, anauliza vipi mdogo wangu, anambia ndo haya sasa. Acha pombe. Na wewe mbona wewe vipi na niache pombe, wewe unaijua pombe utamu wake. Sawa. Sasa baada ya kuwa nimemaliza hapo, kwa kweli naambieni wanaokunywa pombe. Ukiwa unakunywa unaona raha, ila majuto yake unatambua baada ya kukaa ukampokea Yesu. Kama hujampokea huwezi kujua matatizo yaliyoko kwenye pombe. Kama unaweza kuokoka, usi umekuja kumwangalia mchungaji Dickson. Njoo. Huyu ni baba. Mimi na baba yangu mdogo ananilea vizuri. Huyu ni baba mdogo. Nina baba yangu Masha ananilea. Samahani sasa nimekosa vibaya, lakini nina baba wa kiroho anayenilea upande wa Bunju.
Sawa.
Ananilea vizuri sana. Yaani ikikosekana, Yosa Samuel vipi, naitwa Yosa. Uko wapi mbona hujaonekana? Baba kuna hiki na unajua kuajiriwa nako. Ule uhuru wa kwenda kazini na kwenda kanisani vinakuwa vitu viwili tofauti.
Ibadani.
Waga namuomba msamaha, baba nisamee kwa sababu leo sitokuwa na nafasi ya kuja, ila siku fulani nitakuwa nayo kwenye mkesha na siwezi kukosa kama Mungu akanipa afya.
Ibadani. Amen.
Asanteni sana.
Hebu tumpe Yesu makofi wakati anarudi. Unaweza kurudi kaka Musa, Mungu akubariki. Nenda.